Tunafanya sherehe kwa sababu unapokuwa umefanya mambo mazuri lazima ujipongeze. Tumefanya vizuri sana mwaka 2020. Ukiangalia makosa makubwa ambayo tunayataja kama mauaji, kubaka, kulawiti, tumepunguza sana makosa hayo. Ukiangalia makosa ya kuwania mali, unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, uvunjaji, wizi, wizi wa pikipiki, wizi wa mifugo, tumepunguza sana makosa hayo pia. Makosa dhidi ya maadili ambayo ni uvutaji wa utumiaji wa vileo kama bangi, madawa kulevya, kusafisha bangi, kusafisha binadamu, magendo na kadhalika, tumefanya vizuri vile vile. Kwa ujumla tu ukiangalia takwimu ambazo bahati nzuri, bahati mbaya siko nazo hapa, lakini kwa baadhi tu katika mwaka jana tumewahi kukamata na kurejesha mifugo iliyoibiwa kwa wananchi kutoka mkoa wa Pwani, mifugo ng'ombe 501 na mbuzi 227 na watuhumiwa 96 tukiwa tumewakamata na kuwafikisha mahakamani kujibu tuhuma zao ambazo kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa tumefanya. Ukiangalia kwenye ajali za barabarani tumefanya vizuri. Sisi tunafanya kazi pia nusu mahakama, watu wataalamu wanasema quasi judicial. Tunatoa faini za papo kwa papo barabarani. Hapo pia tumefanya vizuri sana katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Kama unavyojua mkoa wetu una barabara kuu mbili, barabara ya Bagamoyo na barabara ya Morogoro, na barabara nusu tunahitaji mimi barabara nusu ya Chalinze Tanga. Tumefanya vizuri, tumezuia ajali ya kutosha. Ukiangalia mwaka jana 2019 watu waliopata ajali na kufariki walikuwa watu 59. 2020 pia ni namba hiyo imebaki 59. Kwa hiyo mimi nasema tumefanya vizuri. Kwa ujumla ni tathmini ya mkoa wa Pwani. Lakini vile vile bado kuna changamoto kama nilivyosema mkoa wa wilaya, kuna changamoto za kiutendaji, vitendea kazi, na sisi wenyewe wakati mwingine sio wazuri sana barabarani, au customer care yetu katika vituo vya polisi bado ni mbaya, lakini zote hizi tunazichukua, tunakwenda kuweka mikakati ya kupunguza kabisa malalamiko dhidi ya polisi. Tuelekee kwenye utendaji wenye weledi ili hatimaye tuweze kufanya vizuri mwaka 2021. Mwisho kabisa, nawatakeni wananchi wote mkoa wa Pwani, wanasiasa, wasio vyama vya siasa, waumini wa dini zote na wasio na dini, na Watanzania wote walio katika mkoa wa Pwani waendelee kutupa ushirikiano jeshi la polisi ili tufanye vizuri zaidi. Asante sana.